Leo tuko katika nguzo ya nne ambayo ni as-saumu. Nguzo ya nne katika nguzo tano ni as-saumu. As-saumu, saumu ni kufunga. Maana ya saumu al-imsak, ni kujizuia, kujizuia kufanya jambo lolote lile. Wewe utaandikiwa kwamba umefunga, kama ilivyokuja kwa Mama Mariam, mama yake Nabii Isa. Mwenyezi Mungu alipomwambia usizungumze na mtu kuhusu habari za huyu mtoto, atakaye kuuliza mwambie mimi leo nimefunga, falan ukalimu lyauma insiya, sintomsemeza mtu leo. Kwa hiyo kitendo cha kujizuia kuzungumza kinaitwa saumu lughatan, kilugha, lakini kisheria saum ni al-imsak anil muftirat min tulu'i shamsi ila ghurubi shamsi biniyati taqarrubin ila Allah, ni kujizuia kula na kunywa na vyote vilivyoorodhesha kwamba vinaharibu saumu kuanzia alfajiri ya kweli mpaka litakapozama jua. Mtu akijizuia namna hii, basi shar'an huyu mtu anaitwa ni saimu, huyu anakuwa ni mfungaji. Shekhe anasema rahimahullah, ujubu saum, ulazima wa kufunga. Ujub maana yake luzum, ulazima wa kufunga. Na saumu ya ikhwa haiko mbali. Leo miezi inakimbia, miezi inakimbia hasa. Tulikuwa kwenye Rabiul Awwal, sasa tuko Rabiul Thani. Tumebakiza miezi mingapi kwenda Ramadhani? Tumebakia Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab, Shaaban. Tumebaki miezi minne tuingie kwenye Ramadhani tena. Unaona hata tarawehe iliyopita hatujaisahau, na imebaki miezi minne tuingie kwenye Ramadhani nyingine. Kwa hiyo siku hazigandi, wanasema vijana. Anasema Shekhe, yajibu saumu ala kulli muslimin, yajibu sauma ala kulli muslimin, inamlazimu kufunga kila Muislamu. Kila Muislamu analazimika kufunga. Mukallafin, Muislamu huyo awe ameshakuwa baligh. Mutiq, awe na nguvu za kuweza kufunga. Mutiq, mwenye uwezo wa kuweza kufunga. Mutiqin lahu, yani mtu anayeweza kuifunga hiyo saumu. Lahu inarudia kwenye saumu, mtu mwenye kuweza kuifunga hiyo saumu. Idha thabatat ru'yatul hilali, ikithibiti kuonekana kwa mwezi. Hapa ulazima wa kufunga unakuja, ikithibiti kuonekana kwa mwezi. Hilal ni mwezi muandamo. Au ukumila Shaabanu 30 yauma, au kukamilisha siku 30 za mwezi wa Shaabani. Kama mwezi haukuonekana, tutakamilisha siku 30 za Shaabani. Zikikamilika, siku inayofuata ni lazima kufunga. Mtu hapa hatasema kwamba mimi nasubiri kuona mwezi. Hapo hakuna kusubiri kuona mwezi, ikishakamilika 30 Shaabani. Likaulihi taala, ushahidi wa wajibu wa kufunga ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inayosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Kutiba maana yake mmefaradhishiwa.
Neno kutiba ai furidha, mmefaradhishiwa, alaikum, juu yenu, asiyamu, kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum, kumefaradhishwa kwenu. Kilichofaradhishwa ni nini? Asiyamu, kufunga. Sisi tumeelewana? Na kwa sababu saumu ni katika ibada nzito, saumu ni katika ibada nzito, Mwenyezi Mungu kajitoa hapo, kama si yeye aliyofaradhisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba, kutiba, mmeandikiwa na kufaradhishiwa, asiyamu, saumu. Akusema kataba Allahu alaikum siyam. Huu ni ufundi wa lugha ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameleta kitendo cha mabunio ala almajhul, kama vile anayetoa hiyo amri hajulikani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawatakii waja wake uzito, anawatakia waja wake wepesi. Sasa jambo lolote lile ambalo Allah tabaraka wa taala amelifaradhisha, alafu ndani yake kukawa na kauzito fulani, jina la Mwenyezi Mungu linatolewa pale kwa sababu ya ule uzito wa kulibeba lile jambo lenyewe. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Kwa hiyo hii ni faradhi, na faradhi hii imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Wakati masahaba wako Maka kulikuwa hakuna saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani imekuja wakati masahaba wako Madina mwaka wa pili. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani ngapi? 9. Amefunga Ramadhani 9. Mwaka wa kwanza kulikuwa hakuna Ramadhani, na Mtume Madina ameishi miaka 10 tu kafariki. Kwa hiyo yeye amefunga Ramadhani 9. Yaani wewe umefunga Ramadhani nyingi kuliko nani? Kuna watu hapa wamefunga Ramadhani 20, kuna watu wamefunga Ramadhani 30, kuna watu wamefunga Ramadhani 50, kuna watu wamefunga Ramadhani 60, kuna watu wamefunga Ramadhani 70. Wapo. Lakini Mtume yeye mwenyewe toka ilifaradhishwa Ramadhani kafunga Ramadhani 9 tu, akawa ameondoka. Anasema wa kaulihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na kauli ya Mwenyezi Mungu vile vile inayosema faman shahida minkum ash-shahra, yoyote atakayeshuhudia mwezi, yani mwezi wa Ramadhani umemkuta yuko hai hana matatizo, falyasumhu, aufunge huo mwezi. Alhau yarudu ila shahr, aufunge huo mwezi. Kwa hiyo aya zote mbili hizi zinatuonyesha kwamba ni wajibu kwa Muislamu kufunga. Sasa ili uweze kufunga vizuri na ujue namna ya kufunga, shekhe anakuletea furudhu saumi, faradhi za saumu. Ushalazimishwa kufunga. Sasa kufunga ni kitu gani? Nini nguzo za kufunga ni zipi? Sasa hapa utazijua ili ukiingia kwenye ibada uingie kwenye ibada ukiwa unajua.